Miongoni mwa watoto wa Diamond Platnumz ambao wamekuwa wakisemwa sana mitandaoni na wamekuwa wakizungumzwa vibaya, basi ni Dylan ambaye amezaa na Hamisa Mobetto. Ni mtoto wake ambaye ukiangalia watu wengi sana wamekuwa wakimsema vibaya, lakini pia baadhi ya watu walifika mbali zaidi na kusema kwamba sio mtoto wake, wakimfananisha na Jaguar, msanii kutokea Kenya. Kwa hiyo ni mtoto ambaye tangu kuzaliwa kwake hadi kufikia right now amekuwa na mengi sana ambayo pengine yanaendelea mtandaoni, lakini pia baadhi ya watu wakisema pengine Mama Dangote hana mapenzi na huyu mtoto kwa sababu haijai kutokea akampost, lakini pia wakamzungumza. Unaona, kwa hiyo mashabiki pia wamekuwa wakizungumza kama bibi amekuwa akimtenga huyu mtoto tofauti na watoto wengine ambao ni watoto wa Diamond Platnumz. Sasa Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram amemposti mtoto wake huyu Dylan. Ameposti picha mbili hizi kama unavyoona. Ya kwanza hiyo amevaa ili vazi zuri kabisa, alafu na picha ya pili unamuona hapo amevaa pants na t-shirt. Alafu kupitia posti hii Diamond ameandika, dunia ni mafuriko, mvua kote, wanadamu mioyo ya matope, ukitukanwa mwiko usiogope, jikaze mwana wa Dangote. Alafu akaweka hashtag karibu by Mbosso featuring Diamond Platnumz track number 6 on Mbosso, akaweka hashtag definition of love album. Umeona akaweka 100% done kwamba tayari album ya Mbosso imekamilika, na huu bila shaka ni wimbo unaitwa Karibu, na ni wimbo ambao Mbosso ameimba na Mondi amemshirikisha kwenye wimbo huu ambao upo kwenye albamu ya Mbosso na tayari imekamilika. Kwa hiyo hapa Chibu amenukuu baadhi ya mashairi bila shaka ambayo pengine ameimba katika huo wimbo kama nilivyokusomea hapo jinsi ambavyo ameandika, dunia ni mafuriko, mvua kote, wanadamu mioyo ya matope, ukitukanwa mwiko usiogope, jikaze mwana wa Dangote. Kwa hiyo unaona kabisa ametumia sanaa au mashairi kwenye wimbo huo, nafikiri kuongea na mtoto wake, kufikisha ujumbe kwa mwanae Dylan kwamba ukitukanwa mwiko usiogope, jikaze mwana wa Dangote. Na kama nilivyokuambia mara ya kwanza, Dylan ni mtoto ambaye amekuwa akisemwa sana mitandaoni, mengi akizungumzwa kumuhusu yeye, wakiongea hili wakiongea hili. Kwa hiyo unaona kabisa kama baba ametumia sanaa yake kumwambia mwanae, kuongea na mwanae, kumpa moyo kama hivyo. Naona akimwambia hapo, jikaze mwana wa Dangote, ukitukanwa mwiko usiogope. Kwa hiyo nafikiri pia kama mzazi anaona ambayo yanazungumzwa mtandaoni kumhusu mtoto wake, mengi yanaongelewa, kama mzazi hawezi kufurahia, na hakuna ambaye pengine anaweza kufurahia kuona mtoto wake akizungumzwa vibaya na watu mbalimbali. Kwa hiyo Mondi ametumia sanaa, ametumia wimbo huu ambao unaitwa bila shaka unaitwa Karibu, wimbo wa Mbosso, na akizungumza na mtoto wake kama hivyo. Na kumekuwa na maoni ya watu wengi kwa hiki ambacho Chibu amekifanya kumposti mtoto wake na kuandika caption kama hiyo ambayo inaonyesha kabisa anampa moyo Dylan na kumwambia kwamba ukitukanwa mwiko usiogope, jikaze mwana wa Dangote, dunia ni mafuriko, mvua kote. Naona wengi hapa wameweka emoji za moto, wengine wakiweka makopa, wengine wakipiga makofi. Naona huu mwingine ameandika Chibu mdogo, alafu ameweka emoji ya moto. Huu mwingine akimpongeza Mondi kwa kuandika hivyo na kumposti mtoto wake. Alafu huyu ameandika Frankie ameandika kabisa kaka, alafu akampigia makofi kwa hiki ambacho Chibu amekiandika hapa. Na huyu hapa ameandika Nyange kama Nyange, alafu ameweka emoji za fire. Ehe, amefurahi yani. Mwingine ameandika wambea mtaambia nini watu, alafu akacheka. Huyu ameandika Nyange, Nyange boss, ameweka emoji za fire. Shabiki mwingine naona amemtagi Mama Dangote na ameandika baadaye tuna kikao chetu pale. Adam ameandika true son of Simba, akaweka emoji za kopa. Huyu hapa ameandika Mr Handsome, akaweka kopa. Kuna mmoja amemuuliza mbona hujapiga naye picha juzi alivyokuja home, Akamtag Diamond, anauliza mbona kupiga naye picha, pengine labda alipiga, lakini unajua ni maamuzi yake kuposti au kutokuposti. Mwingine ameandika baba kasema, akaweka emoji tu za kopa. Wengi wamefurahi, unaona wanaweka moto, wanaweka emoji za kopa kwa hiki ambacho amekifanya hapa Chibu kwa mtoto wake. Kwa hiyo wengi wamefurahi baada ya Diamond kumposti Dylan, kwa sababu tunaona ni mara chache yeye kuonekana na huyu mtoto au kumposti, na wengi walikuwa wakijiuliza mbona kama vile anamtenga, unajua zile. Kwa hiyo baada ya leo kumposti mtoto wake hivi na kuandika jumbe kama hii, asilimia kubwa sana wamefurahi sana, unaona ndio maana ukipitia comment nyingi za watu hapa wanaweka alama za kopa, alama za moto, na wale ambao pengine walikuwa wakiongea vibaya wanaambiwa sasa wataweka wapi sura zao, kwa sababu tunaona baba mwenyewe kama baba amemposti mtoto wake hapo, unaona huyu ameandika ila huyu mtoto mcute, wanamsifia kwamba ni mzuri. Of course ni mtoto mzuri sana hata kimuonekano. Kila mtu hapa safi sana, wengine Chibu wanakubali ambacho amekifanya. Kuna mwingine hapa amemwambia, ameandika akasema akikua ndio atazidi kuyaona. Karin ameandika kumekucha tena. Sasa sijui anamaanisha nini. Unajua wengi imekuwa ni nadra kumuona akipostiwa kwenye ukurasa huu, ndio maana pia wanaandika hivyo kwamba kumekucha. Na kuna wengine kidogo wanaandika tofauti. Huyu ameandika unaona sasa unatafuta kiki kwa mtoto wa Hamisa, unaona. Kwa hiyo baada tu ya kuposti hapo, kuna baadhi ya mashabiki wengine mitazamo yao ni tofauti, wanafikiria pengine labda Mondi amemposti mtoto wake kama vile kutafuta kiki, unaona. Ndio maana nikasema amekuwa akizungumzwa tofauti, unajua. Huyu hapa anaitwa Tayana ameandika ila huyu mtoto ni handsome boy na kapenda haka katoto japo sikajui. Lakini pia kuna wengine wako na mitazamo tofauti, kama huyu ameandika huyu mwenye humpendi ndio atakuja kuwa ngao yako wewe. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanaamini kwamba pengine Diamond ampendi mtoto wake na wanasema ndio atakuwa ngao yake baadaye. Lakini pia ukisoma ujumbe wake hapo jinsi ambavyo ameuandika kuhusu watu kuzungumza au kutukana, lakini pia kuna wengine wanaamini pengine Mondi hampendi mtoto wake. Kila mtu amekuwa na mitazamo tofauti katika hili. Huyu hapa ameandika watoto wote wa Mondi, huyu ndio handsome bana. Kila mtu amekuwa na maoni yake. Huyu hapa amesema nimefurahi sana. Wengi wamefurahi kama huyu alivyoandika hapa kwamba yeye amefurahi sana. Huyu amesema hii picha itapata love mingi sana. I know right. Alafu akaweka emoji za kopa. Kwa hiyo kama unavyoona hapa wengi wamekuja, wanaandika, wanafurahi baada ya Mondi kumposti mtoto wake na kuandika hayo maneno ambayo bila shaka ni mashairi kwenye huo wimbo wa Mbosso ambao wamemshirikisha Diamond Platnumz. Kwa hiyo Mondi ametumia haya mashairi kuzungumza na mtoto wake na kumwambia vitu kama hivyo kwamba ukitukanwa mwiko usiogope, jikaze mwana wa Dangote, unajua zile dunia ni mafuriko mvua kote, wanadamu mioyo ya matope. Kwa hiyo ni mashairi ambayo ameyatumia kama dedication kwa mtoto wake huyu Dylan, na unaelewa kabisa amekuwa kama nilivyokuambia awali akizungumzwa tofauti mara nyingi sana mitandaoni, au sio? Sasa nikuachie wewe uniambie katika hili una mtazamo gani? Caption ya Mondi baada ya kumposti mtoto wake umepokeaje, unazungumziaje? Lakini pia kubwa kabisa, endelea kusalia SNS kwa taarifa nyingi.